Mwandishi, labda nikuulize swali. Leo draw imepangwa leo. Hawa ndugu zetu wamepangwa na nani? Yanga leo kapangwa na nani leo?
Yanga kapangwa na nani? Kwamba
Kapangwa na nani leo? Simba na Al Masry, Yanga amepangwa na nani?
mbona unaonekana kama una furaha GB, unatabasamu?
Au hawamo? Lazima niwe na furaha. Sasa wewe draw katika timu nane hizi Simba ndio timu namba 1 pale. Sasa utaacha kuwa na furaha. Kwa hiyo draw imepangwa leo, tushamjua mbaya wetu nani? Sasa je, wao wamepangwa na nani?
Sawa bwana GB, furaha ni kubwa sana, unaonekana uko nayo. Tuambie umepokeaje kwanza draw ya robo finali, wewe umepokeaje?
Mimi nimepokea kama kawaida kwa sababu sikuwa na matarajio eti nipangwe na mtu fulani. Yaani kutokana na standard tulioiweka timu yetu ya Simba sawa barani Afrika. Sawa, tuna uwezo wa kucheza na timu ya aina yoyote. Yaani ndani ya hii misimu 7-8 tushakutana na timu namba 1, tushasumbuana naye. Sawa, tunamfunga na tufunga, tunamfunga na tufunga. Tushakutana na timu namba 2 Wydad Casablanca, tumecheza naye mechi 4, katufunga 2 na yeye tumemfunga 2. Na aggregate ya magoli tumemzidi goli 1. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mkubwa yoyote ambaye ana hamu ya kukutana na Simba. Sasa hawa vichikila chikila vidogo vidogo hivi.
Al Masry
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Timu yoyote tungepewa. Wale Lesboch ingekuwa it's okay.
Stellenbosch.
ASEC Mimosas ingekuwa okay. Hata huyo Al Masry it's okay. Na Al Masry tushakutana naye msimu wa 17 18. Sawa? Hatua ya kwanza, msimu wa kwanza kabisa Simba ndo tunaanza uwekezaji, tunaanza kucheza nini? Kucheza mashindano ya kimataifa, maana tulipotea miaka 5. Kwa hiyo tunarudi tu kwenye mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho, sawa? Simba ndo ile tunatengeneza timu. Kina Mavugwa, kina Kichuya nani bado, kina Mzamiru nani, kina Mo Ibrahim Banka, umeelewa? Simba ile, umeelewa? Na Al Masry tulitoka naye hapa 2-2. Mvua ilinyesha, mechi ikasimama, taa zikazimika, tukamalizia usiku. Baadaye tukaenda nyumbani kwao, tukatoa ndani ya Misri, Cairo Stadium, tukatoa nao sare ya ngapi? Ya bila bila. Kwa hiyo wakatutoa kwa kanuni 18 17 18.
Msimu gani huo?
Sio, umeelewa?
Karudi Benjamin Mkapa.
Tukarudi Benjamin Mkapa. Lakini msimu huu ina maana tunakutana na Al Masry tukiwa sisi tunaanzia away, tunaanzia kwao. Alafu tunakuja kumaliza shughuli nini kwenye kifua hapo, kifuu cha moto. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa, ndio maana nimelipokea vizuri kwa sababu yoyote tungepangwa naye sisi kwetu ilikuwa rather fair. Sina wasiwasi.
Sasa kwa nini umeonekana kumfurahia zaidi Al Masry?
Kwa sababu tunazimudu timu za Misri. Simba ndio timu pekee East Africa ambayo inazijua na inaziweza timu za Misri. Tuna historia ya kumtoa bingwa mtetezi 2003. Tulishamtoa pale Zamalek ya Misri. Kipindi hicho Zamalek ya Misri 2003 anatoka kucheza fainali ya klabu bingwa wa dunia na Juventus, Juventus ya moto. Lakini anakuja hapa anafungwa 1-0, tunakwenda kule anatufunga 1-0, tunaenda mikwaju ya penati, tunawatoa kwa mikwaju ya penati, Kaseja anadaka penati 2. Umeelewa? Huyu Al Masry tumetoana naye kwa kanuni. National Al Ahly kwenye African Football League ametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo Simba anaziweza timu za Misri. Hata Ismailia tushakutana naye katutoa kwa kanuni. National 1986 alitutoa kwa kanuni. 86 hapa tulimfunga 2-1, tukaenda kwa akatufunga 2-0. Kwa hiyo yeye alipata goli la ugenini akatutoa kwa kanuni. Kwa hiyo hatujawahi kutolewa kwa udhalilisho na timu za Misri. Kwa hiyo sasa kama wale wakubwa wenyewe wanaijua Simba ni timu ya aina gani, kina Wydad, National, Esperance de Tunis, Mamelodi, wote hawana hamu ya kucheza na Simba. Ina maana Simba ishatengeneza nini? Standard. Sisi tofauti na wao. Umeelewa? Wao ndani ya hii misimu minne wanaosema timu yao bora, hawajawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye rank ya CAF.
Wao kina nani?
Yanga Africa. Lakini Simba misimu yake ile, sawa, ndani ya misimu 7-8 yanayocheza mashindano ya kimataifa, yaani wakubwa wakashawafunga, kashamfunga timu namba 1, namba 2, namba 3, wote kashawafanya nini? Kashawapiga. Eiza hapa nyumbani na akenda away atolewe afungwe kwa udhalilisho. Kwa udhalilisho tulifungwa msimu wa kwanza wa 18 19, tulifungwa 5-0 na National. Akaja hapa tukamfunga 1. Lakini msimu uliofuata timu ya Simba ya kina Luis Miquissone na kina Chama hii. Chama wa moto, Chama mwenye uhai wake, sio huyu Chama ambaye alojifia. National anakuja hapa anakufa 1-0, goli la Luis Miquissone, tunakwenda kule wanatufunga 1-0, tena goli la papatu papatu.
Chama huyo aliyoko Yanga.
Dakika 89 Miquissone anapiga mashine inaenda kugonga besela. Alishanawa na mfuata refa anaambia mpira umeisha. Kwa hiyo we have already make a standard to play with any team so within African continent.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Al Masry.
Ukiwa na maana ya kwamba hata kwenye upangaji wa draw zipo timu ukanda huu wa Afrika zilikuwa zikihofia kukutana na mnyama
Katika zile timu 8 zile, wote walikuwa wanashika, wenye masahafu walikuwa wanashika masahafu, wenye Biblia walikuwa wanashika Biblia.
kina RS Berkane,
Yaani wote, hakuna hata mmoja mwenye hamu ya kukutana na Simba pale.
Usma.
Nakwambia hakuna hata mmoja mwenye hamu ya kukutana na Simba wale. Wote.
Kwa maana hiyo kwamba sasa Al Masry huko aliko alizao huenda story sasa ni Simba tu huko kwao.
Yaani huko sasa hivi huko story ni Simba, na wanajua kabisa hapa shughuli ipo. Na tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo watafanya maandalizi makubwa sana. Kwa sababu baba yao National mwenyewe anaijua Simba vizuri, kwa sababu National tushacheza naye mechi 10. Sawa, tumemfunga mechi 4, mechi 3, yeye katufunga mechi 5, sawa, tumesuluhu mechi 2-2. Mechi
Unamzungumzia Simba miongoni mwa timu bora zaidi Afrika. Tuwatazame sasa kwa uchache hawa watu mliopanga nao Al Masry ambao mmepangwa nao Simba. Mashabiki wa mnyama wanakutazama GB. Labda ni timu ya namna gani hata kwa uchache sana kwa faida ya wana Simba?
Al Masry ni timu ya kawaida kwenye ligi yao, wanashika nafasi ya 6 mpaka sasa hivi. Ni timu ya kawaida, hata kwenye makundi ameshika nafasi ya pili. Mara nyingi wanashinda mechi zake za kashinda mechi 2 za away kasurumu, mechi za nyumbani kashinda mechi 2, moja amesuruhu, na mechi za away amesuruhu mechi ngapi? Mechi moja, amefungwa mechi 2. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana, huwezi ukalinganisha na Simba ambaye ameongoza kundi na ameshinda mechi za nyumbani zote na ameenda kusuruhu saa ugenini mechi 2.
Nafasi ya 4 kwenye ligi yao Al Masry.
Anashika nafasi ya 4 kwenye ligi yao.
Lakini kocha wa Yanga aliondoka alisema intensity ya timu ya ligi ya Tanzania na ligi zingine ni tofauti, maana ligi ya Misri ina uzito, nafasi ya 4 ni sawa, inaweza kuwa nafasi ya juu tu hapo kwenye ligi ya Tanzania.
Yule intensity anayozungumzia kwamba timu yake haipati game intensity. Timu yake sio ligi ya Tanzania, timu yake haipati game intensity. Kwa ligi yetu ina madhaifu. Umeelewa? Na madhaifu anayozungumzia kwamba Yanga haipati nini? Game intensity. Yaani ule upinzani kutokana na baadhi ya vilabu vikikutana na Yanga vinacheza game fair. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kazungumzia timu yake, sio ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania sio mchezo.
GB tuje sasa pamoja na ugiant wa mnyama, lakini tutazame mashindano ya Afrika yanaangalia zaidi wachezaji wenye experience lakini talent pamoja na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kufikiria kwenye kufanya maamuzi. Simba wapo wachezaji
Wachezaji wenye experience Simba wako wengi. Yaani unapomzungumzia golikipa Musa Kamara, kwanza ni golikipa wa timu ya taifa Guinea 1. Sio, umeelewa? Amecheza mashindano ya kufuzu yale kuelekea kwenye nini? Kwenye AFCON.
AFCON sasa
Umeelewa eh? Ukija namba 2 Shomari Kapombe ambaye tayari ana robo finali 5.
miaka nenda rudi,
Umeelewa? Miaka nenda rudi. Hamna asiyemjua. Umeelewa? Ukija huku pembeni upande wa kushoto Chabalala ana experience kubwa.
kina Al Ahly wanamjua,
Umeelewa? Msaidizi wake Valentino Nouma, timu ya taifa ya Burkina Faso ambao amecheza mpaka AFCON na hata AFCON ya Ivory Coast alikuwepo. Sio, umeelewa? Ukija katikati Abdulrazak Hamza, SuperSport South Africa, ligi namba 3 barani Afrika. Sio, umeelewa? Che Malone Fondoh, timu ya taifa ya Kameruni, na vile vile tayari ameshacheza robo finali ya klabu bingwa.
ukuta wa Elipo,
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ana experience kubwa na ameshacheza makundi wakati uko na Coton Sport.
ukuta wa Elipo.
Ukipandisha juu unakutana na Kagoma. Umeelewa? Huyu ndo ana experience. Sawa eh? Ana experience ya kucheza mashindano ya nini? Ya kimataifa, lakini tayari ameshakuja Simba, ameshavaa joo.
Kuna mwamba pale Fabrice Ngoma
Kuna Mwamba Fabrice Ngoma, yeye ameshacheza mpaka finali ya klabu bingwa.
ya mashindano ya klabu bingwa
Ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa, ameshacheza finali ya kombe la shirikisho akiwa na AS Vita na akiwa na Raja Casablanca. Mzamiru Yasin ndo usiseme, ana robo finali 6. Si umeelewa eh?
Selemba,
Kibu Dennis ana robo finali 2. Ana robo finali ya klabu bingwa 2, moja, shirikisho moja na African Football League moja. Kwa hiyo ukija Mpanzu ana robo finali ya shirikisho, vile vile ana nini?
elimu
Ana makundi klabu bingwa. Kwa hiyo ni wachezaji wengi wana experience kubwa sana ndani ya Simba.
Tuje kwenye eneo la uongozi sasa, maana tunaambiwa michezo ya Afrika ina mambo mengi
Yaani swala la uongozi ndo kabila kabisa, huwezi kufanya nini kuifananisha na timu yoyote. Uongozi wa Simba uko imara sana katika kujua michuano inataka nini, kwa sababu huwezi ukawa na timu bora bila kuwa na good leadership.
kwenye swala la kujua michuano inataka nini. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hata kwa uchache ni kwamba wenzenu walishindwa kwenda kwa sababu viongozi hawaelewi nini cha kufanya.
Viongozi wao hawana game experience ya mashindano ya kimataifa.
Sahihi.
Umeelewa? Na ndio maana walibahatisha msimu wa mwaka jana, lakini mwaka huu wameshindwa kufanya kile ambacho walichokifanya mwaka jana. Wameshindwa kumaliza game hapa hapa. Yaani ushindi wa goli moja tu wameshindwa. Ungekuwa uongozi wa Simba wale nani US nani USM nani MC Aja wangekiona cha mtema kuni hao.